Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Waliweza kufika hapa kwa ajili ya kushiriki iftari. Mtumishi wa Mungu Komando Mashimo, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama kabisa, kwema.
Sio kwema kabisa. Unaendeleaje?
Mungu mwema, tupo wazima kabisa.
Habari za shughuli?
Nzuri kabisa.
Aise. Karibu sana. Kwanza nimefurahi PTV kuja mahali hapa pamoja na vyombo vingine. Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Kwanza leo umefanya jambo moja kubwa sana ambalo limeshangaza watu wengi sana, hadi shehe mkuu pale ameshangaa kwamba kweli Mashimo ndio wewe umefanya jambo hili. Watu wanakupuuza lakini umefanya jambo kubwa kama hili. Hiyo nikupe hongera sana, na labda unaweza kuelezea Watanzania kwa nini umeamua leo kufutulisha mpaka shehe mkuu kufika hapa.
Kwanza kabisa sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu anayeishi. Sijafanya kwa nguvu zangu. Na mshauri wangu mkubwa Mama Dotinata yuko wapi? Dotinata, Mama Dotinata yuko wapi?
Ameshaondoka huyo, tuendelee.
Mama njoo hapa. Unajua namshukuru sana Mungu kwa sababu nilipoanza maono haya ya kuandaa futari kuwafuturisha ndugu zetu Waislamu katika Adamu, nimepata vipingamizi sana. Ndio maana hapo jana askofu yoyote sio sewalika, nimewaalika wale wale maaskofu niliowaalika wametumika kwa kibendera. Kwa nini? Kuwa kibendera, kuwahamasisha viongozi wengine wasije hapa, maaskofu, wachungaji. Na kuna askofu mmoja kaniuma sana. Na askofu huyu ni ndugu yangu, ni brother wangu, lakini alichokifanya
Huyu askofu
huyu askofu, wacha Pasaka ipite, imenikera sana. Unajua nimeanza vyema mpaka namfuata Mama Dotinata, mama nifanyeje? Mbona viongozi wenzangu wananipiga vita? Anasema kwani Mungu hatasema na wewe? Hao walikuwepo, hawakuwepo. Kwani hiyo hela ya chio chakula wamekupa wao, sema hawajanipa wao, shida yako ni nini? Twende kazi mwanangu. Mama huyu unaweza kumuona namna hii ukamwona yani kwamba mama vipi? Mara huyu ndio mwanaji wa chakula. Hii iftari. Sasa yani inashinda mama nimpe nini kwa sababu kitu alichokifanya kikubwa sana. Umeona kuna askofu mwingine hapa? Sasa hakuna. Kwa matangazo wapo, si wapo. Kwa nini hawajaja leo? Mmoja tu ambaye alinipa uzuri, Bishop nani? Mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mtumishi wa Mungu, no, mtu aliyenipa uzuri kabisa kabisa akiwa Bishop Dastan Mabora. Alikuwa msibani Machame. Tena kapiga simu yeye mwenyewe. Mwanangu chonde chonde yuko kwenye msiba. Mmepata vizuri? Na Bishop Ndalima. Niliaika wachungaji wengi, maaskofu wengi, lakini wamepigana simu, wamepigana simu wakazuiana. Na akata nafuata utaratibu mwingine kuzuia hata isifanyike. Hata Shemkwa asije hapa, mimi ni nabii. Umeelewa vizuri? Wakaingia kwenye Facebook yangu. Wakamtuma kijana mmoja anaitwa Richard, Nabii Richard Magege. Kama mnamfahamu, yuko kule Dodoma kule. Kaanza kunishambulia kwenye mtandao. Anakataa. Hey, inakuwaje wewe? Nikamuuliza Richard Magege, wewe nilikuomba mchango jenga tu nyumba ya Mungu pale. Bati moja tu pale. Mwezi wa 9. Ukanipea kalenda nyingi nyingi nyingi, ukanikimbia mpaka leo. Sasa wapi Waislamu wenzetu hapa wamesupport kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 45. Kwa nini nisande sherehe hii? Ukiangalia watumishi wa Mungu walionisupport mimi. Yaani Mungu ambariki Askofu Gwajima kule aliko. Mungu ambariki Askofu Mtume Bulldozer Mwamposa yuko Tanga. Askofu Gwajima yuko kwenye mkutano kule. Umeelewa? Yani sababu yeye ni mkutano, ameshindwa, umeelewa? Lakini Mwamposa yuko wapi? Lakini ni watu ambao wana mioyo ya kitofauti kabisa. Yaani watu ambao yani Mungu naomba tu aweke maisha yao waishi miaka 150 hata 200. Kweli kabisa. Mama Dotinata, Mungu akupe miaka hata 300 ishi.
Amina.
Maana tumepika chakula cha watu 400, 300 mio kaongeza 400 na kimerudi chakula hapo. Watu wamekula, wamebakiza. Mara nzuri. Sasa ni nani? Nimpe nini Mungu? Sijamchangisha mchungaji yote yule. Sijamfuata mtoto nipe mchango hata mtu huyu. Alafu nipangie usifanye. Kwani ushauri si Waislamu? Who are you? Waislamu na kiana si ndugu zetu? Si wa Tanzania?
Kwa nini unitenge na Waislamu? Na nikwambie wiki Jumatano nienda Zanzibar, Unguja, kumtoa yule bwana ile kamato kule kwa kosa katika viuno. Si mnakumbuka? Siko ndani, amekosa laki moja ya zamana, ndio namfuata Zanzibar. Mbona kitambulisho nimewasaidia? Kwani Wakristo sio Waislamu? Nimesaidia wengi. Tumegawa mtaji kwa watu wengi. Mwimbaji mmoja alikichifa asema hivi, ninachokipata nagawana na wenzangu. Mela masikini kama mimi. Mela zuri ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na nimshukuru sana mwenyekiti wa mtaa wa Ruisi. Amekuwa baraka sana kwangu. Sana watu ambao yote ni mwalika wa sababu za msingi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nawashukuru kabisa madamu huyu hii ni future hiyo. Sisi mimi naitwa Nice. Umeelewa? Yeye anaitwa Future. Alafu huyo mwingine anaitwa English, alafu mwingine anaitwa Medium. Ni majina watu wanne. Nimepata vizuri. Kwa hiyo tuna maana yetu ndani yetu ndani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Vyombo vya habari vyokuja mahali hapa. Mama Dotinata, sina sehemu ya kusema zaidi, lakini nitasema zaidi.
Amina.
Ingekuwa ni mwingi, watu wengine nimewafuata, wasema aka sisi hatutaki. Wana kwa nini? Kwa hiyo sina mengi ya kusema.
Labda ulishawahi kutafakari kwa nini watu wanakupuuza?
Ninajua sana. Ninajua mimi si nabii. Mimi ni mchungaji wa taifa. Mimi si mchungaji wa mahali pamoja. Mimi ni mchungaji wa taifa. Nachunga watu wote, Wakristo, Waislamu, wapagani. Umeelewa vizuri? Nilichona mimi ni nabii. Wale wengine wale manabii waulizeni, unabii wanatolea wapi? Mimi nabii zangu Mungu akisema na mimi naita vyombo vya habari natoa unabii. Uongo kweli? Na unabii unatokea. Au unaenda stand atabiri. Umepata vizuri? Hakuna unabii wa tabiri kanisani. Tabiri utoke. Na ukitabiri uachie utembee. Tusubiri majibu. Kwa nini watu wengi mambo yakitokea, mambo yakitokea jambo fulani ndio anajitokeza mimi nimetabiri. Atuambie tabiri lini, tarehe ngapi na mwezi gani? Mimi ni nabii. Kwa hiyo viongozi wenzangu wa Kristo, maaskofu hao na mitume na manabii hao, wengi wao wana hofu na mimi. Kwa sababu wameshajua nilichokibeba ndani yangu. Wanafanya kila njia waweze kukizimisha ukiondoa, lakini wamegonga mwamba. Ikiwa hii futari imelika, pake imebaki. Watu wamerudia na imebaki. Sasa nani akunizuia mimi nisonge mbele? Nani? Nani? Mchungaji nani? Askofu nani? Shetani gani? Shetani hawezi, pepo hata aje, hata akamchukua na Mungu, sio Mungu wa nani kule, Mungu wa nani wamleta hapa. Milango imeshafunguka.
Amina.
Na mimi niwaambie wachungaji, maaskofu, unafiki mwache. Mwache unafiki. Wamehangaika, wamepiga simu na kadhalika, wanazuia nchi isifanyike hii. Kwa mwenyekiti, kwa nani, kwa nani, sasa mta wapi, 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 lakini watu hawana Mungu. Isingekuwa mwenyekiti wa mtaa kusimama na mimi, isingekuwa shehe mkuu kusimama na mimi, kama sio watumishi wa Mungu hao wasingefanyaje? Wasingekuja. Shehe mkuu mara mwisho Mama Dotinata, sogea hapa, mbona kimbia huko? Mara mwisho mimi kwa ufahamu wa Islam, mara yangu ya kwanza ilikuwa 2007, 2006. Sema moja Kondoa, Mondo.
Ndio.
Tumeenda kuhubiri Injili na mchungaji wangu Msangi wa TAG Msewe. Sasa ni lecha pale Dodoma pale. Nimepata tu, tumekwenda paka pale. Tumepokelewa na mama mhujaji pale wa Kiislamu.
Wacha.
Tumekaa kwake, tumepewa nafasi pale Mondo. Baadaye tukakamata na sungusungu kule, mama akaja sema tena ujinga. Upendo umekuonea pale. Na nikajua kumbe Waislamu sio nini, tunavyofundishwa na watu wengine makanisani mwetu. Nimepata na viongozi wazuri sana.
Watu wazuri sana. No.
Wazuri, yani Muislamu mmoja ana faida kuliko maaskofu, mitume na manabii 30 wa Tanzania. Watu ngoja simama vizuri, na mimi hata niwaambie hivi, wanataka kuchokoza moto ambao hawezi kuuzima. Na Mungu wangu atasimama na wao wataanguka chini.
Shukrani sana mtumishi wa Mungu Komando Mashimo, tumezungumza mambo mengi sana baada ya kutoa huduma ya futari hapa. Basi neno la mwisho kwa Watanzania.
Neno la mwisho ni kwamba ndugu zanguni, nawakaribisha watu wote kwenye huduma ya maombi. Ile pale ndo kanisa letu ile. Amela ile pale ndo kanisa letu. Ile pale uliona pale ndio ulijenga pale. Kwa hiyo watu waje, kama kuna mtu anahitaji maombi, kuombewa nyumba yake, biashara yake, shamba lake. Kama kuna mtu ana kesi mahakamani, anaamini kwamba amesingiziwa, anaonewa, atufate. Niko na timu yangu hapa ya maombi. Tukiomba tunafuta kila kitu. Kama kuna mtu ana ugonjwa usioonekana, Kama kuna mtu mwenye kansa yeyote, iwe ya shingo, iwe ya kizazi, iwe ni uvimbe, kama kuna mtu ana ujauzito umepitiliza muda, kama kuna mtu ana ujauzito amepima uonekani, aje nione, tutamsaidia. Tulia na siku hii. Kama kuna mtu miguu imejaa imevimba iendi, aje nione. Nimepata vizuri? Tunie Mungu anayeishi. Mungu anayemtumikia ni Mungu wote wenye mwili, asiyefananishwa. Ni Mungu wa nini? Mimi nabii, hakuna nabii mwenye dini duniani. Mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, ni nabii, sina dini. Pia niwashukuru makamanda, ndugu zangu askari wa polisi wasaidizi, polisi wasaidizi, polisi jamii, ndio pige polisi wasaidizi. Niwashukuru sana pia kwa kutoa muda wenu na kadhalika kuja hapa kushiriki pamoja katika iftari na kuweka usalama mahali hapa. Mungu awabariki na Mungu awainue. Mbarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.